Na mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sauti al-Quran, kama ilivyo kawaida, leo ni mchujo wa pili baada ya mchujo wa kwanza kufanyika tarehe 3 mwezi wa 12 2023 katika wilaya ya Kigamboni, Masjidi Dar es Salaam. Leo ni mchujo wa pili ukifanyika hapa wilaya ya Temeke, Masjid al-Qadiria kwa Sheikh Zailai Mkoyogole. Lakini nimekutana na tunaye Chief Jaji ambaye ni naibu imam Masjid Maamur pale Upanga, lakini pia ni miongoni mwa waasisi, lakini pia wapo katika Isome Quran Foundation. Sasa kuna jambo ambalo nataka nimuulize, lakini pia kupata ushauri wake kuhusiana na hizi mambo yanavyokwenda. Tumekwenda wilayani Kigamboni, alhamdulillah rabbil alamin, wapo waliotusapoti katika group la RSQ members, tulipata maji, lakini pia wakatuwezesha usafiri kwa mmoja mmoja tuwezi kuwataja, lakini kwa umoja wao RSQ members, Kilambo Mtoro, lakini Abunde Company Limited na wengineo. Lakini sasa tunaye hapa akiwa ni naibu mwenyekiti wa Isome Quran Foundation akitueleza kuhusiana na changamoto ambazo tunakutana nazo katika kuyafanya mashindano haya katika sehemu ya kwanza. Imam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukiwa ni chief jaji lakini pia naibu kiongozi wa Isome Quran Foundation, unalipi la kuweza kuambia wanaotutazama hivi sasa katika kuendesha mashindano haya ya tajwid?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika cha kuwaeleza wasikilizaji, watazamaji wanaofuatilia mambo haya, waoneshe sapoti yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'an inasema bali linsanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu anajijua pato analolipata au chumo analolipata analitumiaje mwenyewe anajijua.
Basira.
Unaweza ukaona Muislamu ana pesa nyingi sana, lakini pesa zake anazitumia nje ya masala ya dini yake ambayo ndiyo muongozo na ndiyo itamuokoa. Yaliyobaki ni starehe za dunia tu na kujifurahisha nafsi.
Naam.
Kwa hiyo tunawaomba na kuwashajiisha wale wote wenye uwezo. Wanadhamini watu mambo mengi, milioni 100, milioni 200, milioni 300, lakini harakati zetu hizi hazifiki hizo milioni 100, 200.
Naam.
Kwa maana unafanya kitu ambacho utasababisha kuenea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima na wewe utakuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi changamoto ambazo naziona ni kuliendea jambo zima, kama vile tulianza Kigamboni, leo tuko hapa Temeke.
Ndio.
Nadhani Mwenyezi Mungu atuweka hai na salama, tutakwenda katika wilaya ya Ubungo, baadaye tutakwenda Kinondoni na baadaye tutamalizia Ilala. Humu mote humu kuna harakati, kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanashughulika na mambo chungu mzima. Basi wawezeshe, wewe mwenye nguvu wawezeshe kama unavyowezesha mambo mengine yakawa, wezesha hili jambo la Mungu, kwa sababu jambo la Mungu ukiwezesha lina faida mbili, unalipwa duniani, unalipwa na akhera.
Ndio.
Na washangaa wanaosema kwamba mtu akifanya kheri atalipwa akhera tu. Hii sio Uislamu, hauelezi hivyo.
Naam.
Uislamu unaeleza mtu akifanya jambo zuri kusaidia jamii, kusaidia jambo fulani, ana malipo duniani na akhera.
Na.
Kwa hiyo biashara ni hii, zilizobakia ni kujifurahisha tu, hazitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hatuwezi kukwambia bana, usidhamini hayo unayodhamini huko, endelea kwa sababu ni furaha yako na pato ni lako, lakini wekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wale wenye nafasi walizowezeshwa, sisi wengine hatukuwezeshwa uchumi, tulichowezeshwa ndio hivi tunaendelea nacho.
Uchumi. Naam.
Kwa hiyo sasa na wengine ambao wamewezeshwa katika nguvu za kiuchumi waungane nasi katika kuliendeleza jambo hili, itakuwa ni kheri kwao na kheri kwa jamii nzima.
Nikushukuru sana Imam Harubu.
Asante sana, shukrani sana.
Na mtazamaji, kama alivyoweza kusema naibu mkurugenzi wa Isome Quran Foundation, kama yeyote unahitaji kushirikiana nasi katika jambo hili, pitia katika mitandao ya kijamii Isome Quran. Ukienda kwenye Facebook ni Isome Quran, isome nukta Quran ama isome dot Quran, lakini pia TikTok ni Isome Quran, lakini pia na Instagram ni Isome Qurani, lakini pia namba za mawasiliano hizo hapo 0765 Ambao ni naibu mkurugenzi, ukichukua namba hizo hapo. Lakini pia kwa upande wa Radio Sauti Quran kama unavyoona ni Facebook ni Radio Sauti Qurani RSQ Tanzania, lakini pia YouTube ni Radio Sauti Qurani na Instagram ni RSQ, hashtag ni TZ. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuweza kushirikiana nasi katika kuhakikisha mnayasogeza mbele haya mashindano. Tuwashukuru sana wale wote ambao mmetupa maji, mnatupa usafiri, lakini kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu awatie nguvu, msichoke. Bado tuna wilaya tatu zilizosalia, lakini matarajio ni kwenda zaidi nje ya nchi na lakini katika mikoa mingine Tanga na sehemu nyingine. Kikubwa zaidi tuwatakie kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.